Waswahili wenzangu na kuiteni hapa, kuna jambo. Wakati na tafakari kuhusiana na ishu ya mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba anayeitwa Cloud ambaye sakata lake lipo mahakamani sasa hivi, ambapo mama yake wa kambo Zamaradi Mketema amemshitaki mama yake na kusema kwamba sio mtoto halali wa marehemu Ruge Mutahaba. Nilikuwa nikijiuliza mtoto huyu Cloud anaonekanaje? Sura yake ikoje? Labda hau afanani kabisa na Ruge Mutahaba marehemu ama vipi? Maswali yalikuwa mengi kichwani ndugu zangu, lakini muda mfupi uliopita kupitia ukurasa wa Mange Kimambi nikapitia nikaona picha ambayo ni ya huyu mtoto ambaye ni anaitwa Cloud. Na baada ya kuona picha ya Cloud, kiukweli nilikaa kwa muda mfupi kidogo nikatafakari kwamba inawezekanaje mtoto huyu ambaye sura yake ukiitizama wala huwezi kuuliza mara mbili kwamba ni mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba, ambaye huyo mtoto ambaye anaonekana sio na ananyimwa kiasi cha pesa ambacho kiliandikwa kama halali yake katika urithi, katika ile mikataba ya mirathi, lakini sijafahamu ni kitu gani ambacho Zamaradi amekilenga ama ni ushahidi gani ambao Zamaradi anao kuhusiana na mtoto wa bibie anaitwa, jina lake anaitwa Zainab, mama yake huyu mtoto Cloud anaitwa Zainab, kwamba ushahidi gani aliokuwa nao Zamaradi kuhusiana na huyu mtoto kwamba sio wa Ruge? Maswali ni mengi jamani. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ameandika ukurasa mrefu sana akielezea kuhusiana na mtoto huyu ambaye inasemekana kwamba sio wa marehemu Ruge Mutahaba. Jamani, nyinyi wenyewe Waswahili wenzangu mkimtizama mtajua ama mtapata majibu kwamba huyu ambaye mnamuona hapo mfananisheni na Ruge anaonekana vipi? Hafanani na Ruge ama anafanana na Ruge? Majibu mnayo ninyi. Sasa nakwenda moja kwa moja kusoma kile ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na nukuu kama ilivyoandikwa na Mange Kimambi. Anasema hivi: huyu ndio mtoto ambaye Zamaradi anapambana mahakamani kuwa sio mtoto wa Ruge ili akimbie na milioni 300 zake. Hii picha ni ya 2019, nao mtoto mkubwa zaidi. Huyu mtoto mama yake alikuwa msanii wa THT. Alipelekwa pale THT akiwa mdogo tu, ndio kutembea na Ruge mpaka kuzaa naye. Kwenye msiba mama wa huyu mtoto alikuwepo na mwanaye. Na Zama alikuwa anamjua fika, na ndo maana kwenye ile contract ya kuuza nyumba walimuambatanisha, ila baadaye ndio tamaa zikamwingia Zama, akaamua kumchinjia mbali huyu mtoto, na bila haya anadai mahakamani kuwa sio mtoto wa Ruge. Labda sababu he is cute, anaona hafai kuwa wa Ruge. Ila Zama da, Mungu anamuona. Mume wake anagombea ubunge, naona hela za mtoto Cloud ndo zinafanya kampeni. Alafu nikuulize wewe, unachagua mtoto wa kupata urithi we kama nani? Wewe sio msimamizi wa mirathi, wewe sio mke, wewe you are nothing but a baby mama kama hao wengine. Unapata wapi nguvu ya kuchagua mtoto wa kurithi? Who are you? Kwa wale ambao hamjaelewa huu mchezo ni hivi: Zama alicheza dili na yule Mwachi wakabypass illegally mirathi ya Ruge iliyopo mahakamani, wakaenda ardhi wakahonga, wakapewa hati mpya yenye majina ya watoto wao, then wakauza ile nyumba ya 2 billion juu kwa juu bila msimamizi wa mirathi wala mahakama kujua kuwa Zama akauza ile nyumba na anagawa pesa kwa watoto kwa ambao yeye anaona ndio wanastahili. Yani aliona ile process ya mahakamani inachelewa na yeye inabidi akalipe school fees fedha, ndio ikabidi apige dili juu kwa juu na huyo Cloud atolewe. Jamani, hili ni kubwa ambalo limegusa Mioyo ya watu wengi ambao wanasoma habari hii, watu wengi ambao wanafuatilia kesi hii ambayo iko mahakamani kumhusu mtoto wa marehemu Ruge Mutahaba anayefahamika kwa jina la Cloud na mama yake anafahamika kwa jina la Zainab. Sasa tukizungumzia jambo hili katika hali ya kawaida kabisa, jamani, huyu Zamaradi Mketema ambaye alizaa na marehemu Ruge Mutahaba akapatiwa katika contract ambayo iliandikwa, iliyovuja ile ya Mange mara ya kwanza, ambayo aliiposti toka mwaka jana 2024, ambapo mchakato huu wa mgao wa mirathi ya Ruge ulikuwa ukiendelea na mpaka kufikia pale ambapo ilipofikia. Zamaradi alipewa kiasi kikubwa cha pesa kuliko mwanamke mwingine ambaye katika kuliko hawa wengine wenye watoto, kuliko wanawake wengine wenye watoto hawa wengine, kwa sababu Zamaradi alikuwa pekee ndio mwenye watoto wawili ambao alizaa na Ruge Mutahaba. Sasa milioni 680 ambayo Zamaradi alipata katika mgao ule, bado Zamaradi kaona milioni 680 bado ni ndogo. Hata ile milioni 300 ambayo ilibidi apatiwe mama yake, amini Cloud na mama yake, bado ameibania hata kiitoke kama yeye ndio msimamizi wa mirathi, wakati yeye sio. Kwani angempatia huyo mtoto hiyo milioni 300, milioni 300 kulikuwa na shida gani? Mpaka uende kusema kwamba huyo mtoto sio wa kwake? Mpaka uende kuanza kutangaza mahakamani na kwenda kufungua kesi kwamba mtoto si wa Ruge? Ni kwa sababu hiyo milioni 300 unataka iende kwa hao watoto wengine wawili wa kwako ambao ni watoto wa Ruge, ndugu zake na huyo Cloud. Unajua kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia kitu kimoja kwamba katika maisha watu ambao wanazaliwa katika familia ya monogamy, yani I mean polygamy, yani I mean ndoa ile ya mke zaidi ya mmoja, means kwamba wanazaliwa wakiwa katika familia ya mama tofauti tofauti. Wale watoto wanawezekana wakawa na love kwa sababu watoto wale ni damu moja, wale watoto ni ndugu. Lakini watu ambao wanawavuruga hawa watoto, watu ambao wanawafanya hawa watoto wakaingiwa sumu na kuchukiana kama sio ndugu, ni wa mama zao, wala sio wao wenyewe, ni mama zao. Na laiti kama mama zao wakiwa na upeo wa hali ya juu kuwapa haki ya msingi ya kuwajua ndugu zao, ya kuwapenda ndugu zao, hakuna tatizo lolote, kwa sababu they are one blood. Yani hawa ni watu wenye damu moja, vinasaba vinavyofanana kabisa. Hata ukitaka upime DNA unaweza ukachukua moja kati ya mtoto huyo ukaenda kupima ya mtoto mwingine, zikafanana na kuwa sawa kabisa, kama kweli ni damu moja. Sasa marehemu Ruge Mutahaba huko alipo, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, lakini kadhia hii inayotokea huku ni aibu tupu, ni jambo ambalo pengine tusingelipenda kusikiza. Lakini ndio hivyo tena jamani, mie Mswahili na nimekuleteni hayo, na wewe kama una comment yako hapo chini, basi drop comment yako hapo chini na utoe maoni yako kama wewe mtoto anafanana na Ruge ama fanani. Sina la ziada, nikutakie tu wakati mzuri na utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vyote. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.